Kila mtu ako na shape yake. Don't allow anyone to give you your identity.
Identity, relationship, they came out very strongly. And that's what we are lacking as young people. So we are here as a VTC, Vocational Training Center, to validate that. You don't need somebody else to validate you.
We have more than 1,500 children, and 1,500 children, tuko na teens, tuko na teen girls, tuko na teen moms, tuko na elderly women that we are working together with to empower pale Soweto, to see how we can do to empower, to change mtaa ya Soweto. Na pia nashukuru sana, I've been looking for J Munene. I've seen him hata kama hatujaipatana. Kwa hivyo nashukuru sana J Munene because coming, tunajua mahali tunaelekea, and God willing, aspiring as MCA pale Kahawa Ward. Lazima vijana tu change mtaa. Sisi ni Gen Z, lazima tu change. Hawa wazee hawatatupanga. Sisi hatupangiwi, si ndio? Lazima sisi tujipange before watupange. So pia mnaona Mr. J Munene ni Gen Z. So tuko pale, we want to make a change. We want to make a change for the community.
Bosi yangu, my friend, tunamwitanga bro yangu, Honorable J Munene. The reason that we are together because huyu jamaa ametuinua sana. Wakati tulikuwa na timu nne tano mpaka vijana wanaenda kucheza tu na vitu, this guy stood with us kitambo, si saa hizi. And ukiona mahali kuna vision, that's where tunaanguka nayo. Kweli ama si kweli?
Juu kuna kitu wote mavijana hatujuangi. Tunalaumingi serikali, lakini doo yetu inakuaga. Ni sisi hatujaipanda ile platform tuifikie, si ndio? Na once tumekam pamoja, kama vile tumekuja ki-Gen Z hivyo, pia sisi tufikieni hizo doo. Mi niko na, I'm a living proof, kuna dem anafanya kazi, sitasema ni wapi. Ananiambiaga every year wanarudishanga pesa ya mayouth kwa serikali. Every year. Huyo kiongozi anamwambia hii nusu tafuta CBOs uwapatie mia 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 mia, hii ingine anachukua. Na hatuwezi jua hiyo kama hatufiki kwa hizi vitu. So mavijana tutoke kwa street, tuingie huku ndani tujue vitu ziko aje.
Nasemaga together we can do more. Jina lake ni J Munene kutoka Munene Roysambu Hub. Nataka kwanza before hata nimpe nafasi ya kumsalimia apate kujua representation ya vijana ambao wako hapa hivi, so that hata akienda huko nje na muaminia kitu inaitwa liaison. Anaweza toka hapa aende ongee na mtu na hospitali kama ile iko pale hivyo Roysambu, ipate mashini za kufua nguo, madawa. Atoke hapo Kahawa West amefanya vitu kama hizo. Kahawa Ward aliweza kuwatengenezea bridge ambayo ilileta mambo makubwa sana, lakini hajawahi fika Kiwanja KM. Na nimekuwa nikifanya kazi kubwa ya kulia, oh, tutengenezeni barabara, tuleteeni maji. Those kind of negativities are not working and they won't work. The only strategy nimebakisha is lighting up Kiwanja. Tunawaleta mahali kama hapa, wanaona the talents we have, the goodness we have, lakini wakitoka wakienda kwao, they are feeling so powerful wakitoka hapa hivi, waende wakirusharushwa kwa magari zao na hiyo barabara. Jioni kuna mmoja wao atakumbuka na aseme acha nikatengenezea hawa watu barabara. Hiyo ingine ya kusema oh, mbunge wetu tutengenezee barabara is giving them more mileage. Yet they are not our God.
Posa nimesimama mbele yenu niweze kuambia katika opposition kuna mambo mazuri tunaweza fanya ndio tuweze kuchukua kiti tukiwa pamoja na nyinyi. Ama hatuwezi? Kama unaamini uendelee kuamini, kama huamini uendelee kugoja. Sisi kama wana youth tumekuwa tukiteswa sana, tukiambiwa wanarika ni viongozi wa kesho. Kesho yetu haifiki, ama ishafika? Haifiki. Tunaishi kuambiwa sisi ni viongozi wa kesho, na hiyo tunakaa tukisema kesho yetu itafika. Mimi nataka kuwa challenge kama vile Mungu alichallenge Gideoni, akamwambia amuka uende ukaokoe nchi yako. Sasa wakati wetu umefika, kama vile Bishop amesema, wakati wetu umefika. Tusigoje kuambiwa na mtu tuamke. Sasa ni wakati wetu wa kuamka na kufanya mambo ambayo yako mbele zetu.
Mimi nikiangalia hii mtaa nahuzunika sana na hata najiuliza, how come we are in Nairobi City yet our state here is deplorable. Barabara ni mbaya, hakuna drainage, hakuna, there is no opportunities, yet we are in Nairobi. Wengine wako ushago wanasema wanataka kukuja Nairobi, wakuja wateseke kama vile sisi tunateseka hapa. Hiyo si haki. Tuko na jukumu wakati huu na wakati unaokuja tuweze kufanya mambo tofauti. Kwanza tujijue sisi wenyewe, na tukijijua tutaweza kuchukua uongozi na kuweza kutawala kwa vile inavyofaa. Naangalia sana wakati tulipokuwa kabla, wakati wa ile demonstration zilikuwa last year, mimi nilikuwa nimejijua na nikasema sitakubali tena kutumika katika mtaa huu wa Roysambu. Sitakubali kutumika vibaya. Mimi mwenyewe niko na ujumbe ya kuambia wanarika wangu tunaweza kufanya mambo tofauti, na mahali nimefikia ni mkono wa Mungu. Sababu wakati niliinua kichwa hivi watu wakasema wewe enda, lakini umetokezea mapema. Na mimi nikasema nimetokezea mapema sababu niko na habari mingi ya kuambia rika yetu hatutatumika tena. Na sijatembea nikatosheleza katika mtaa wa Roysambu. Ninaendelea kukutana na watu wanarika, na ninashukuru sana hata SHOFCO venye umekuja mahali hapa, akina Irene Squared. Nashukuru sana venye umekuja mahali hapa pamoja na Bishop, sababu mwito wangu ni moja, ni together we can do more. Kuna mambo mengi sana tumeweza kufanya kwa mtaa pale Soweto. Mboni vile unasema wewe uko katika mtaa ukifeed watoto, ni sisi tuliweza kutengeneza ile barabara ya kutoka Soweto mpaka Githurai na tukaweza kujenga daraja. Hatukufanya hivyo sababu tulikuwa na pesa. Tulishikana vile watu wanashikana, tukasema tukiwa kitu kimoja kuna mabadiliko tutafanya kwa mtaa, sababu uongozi umekataa kuchukua hiyo hatua ya kufanya mambo vile inafaa. Hata sisi tuko na majukumu na mambo ambayo tunaweza fanya, either kwa kujitoa mhanga ufanye kazi, ama kwa kutoa resources yako shilingi 10, shilingi 20, tuweze kubadilisha hii mtaa. Na hivyo ndivyo tutaweza kuattract uongozi kutoka juu ukuje mashinani. Mimi na roho yangu I am troubled in my heart. Wakati president anazunguka Nairobi mzima, alafu anatenga mji wa Roysambu. We should not be happy. Why should we not be happy? Because that means he doesn't care about our Roysambu. It means we are not going to get development for our Roysambu. It means he doesn't understand hapa kuna barabara inafaa kuwekwa lami, na kwa nini hajui? Yule kiongozi ambaye tulichagua, interest zake si za mtaa, interest zake ni zake mwenyewe. Tuko na jukumu, tusiharibu wakati yetu miaka 5 tukigoja uongozi mwingine. Yet tuko na uongozi ambayo tulichagua. We have a right to demand what is ours. Hii barabara haitagoja miaka ingine 5, na ikigoja miaka ingine 5 kuna biashara hapa zitaharibika, kuna watu watakufa sababu hawatafika kwa hospitali on time, kuna watu watakufa sababu hawana hope, kuna watu watakufa sababu biashara zao hazifanyi, wamekuwa hopeless, wanajinyonga. Tunaona hiyo mambo inaendelea katika mtaa, ama haiendelei? Inaendelea ama haiendelei? So we have to do what is right. If I was in that seat, I would do differently because I care for the people. It is our right to demand what is our share. Otherwise tukiendelea kupiga siasa tukisema ni pande hii, ni mlengo huu na mlengo huu, miaka yetu 5 itapotea. Na mimi siko hapa tuharibu wakati. Niko hapa tusimame na nyinyi, mambo ambayo yanaenda vibaya tuweze kurekebisha. Na tutarekebisha si sababu mimi niko na pesa, ni sababu mimi niko na maono ya Roysambu ambayo inafaa kuwa.